To my channel. And also press this bell icon.
Kwa hiyo mwalimu anapokupanga basi kawapiganie wana Simba kitu gani wanataka, ucheze zaidi ya uwezo. Usifanye dharau, usifanye ubishololo, kwa sababu unaweza makosa yanakuja unapokuwa unadharau. Hii mechi sio ya maveterani. Kwa hiyo ukijisahau unapotea. Kwa hiyo niwaambie tu baadhi ya wachezaji wa Simba wote wajue sisi tunakuja kuwa support, basi watupiganie kwa hali na mali kuhakikisha tunaweka furaha yetu.
Jean Charles Ahoua, malalamiko yamekuwa mengi hasa kutokana na mchezo uliopita, lakini siku ya leo anaendelea kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, assist. Una lipi la kuambia na Simba ambao wamekuwa kama wakimpa majukumu mazito hasa Jean Charles Ahoua?
Ni mchezaji mzuri lakini asijione star. Unajua tulivyocheza ugenini kiukweli dakika 45 kapoteza mpira mara 16. Yaani amepokonywa. Baadhi ya mashabiki walikeleka, alafu refa akamwacha, nani kocha alimwacha mpaka mwisho. Kwa hiyo na maana leo umeona leo hakufanya makosa sana lakini amepambana, lakini pale alipofikia ikawa mwisho kocha amemwita dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo akaingia mwingine, mambo yakajipa, tukazidi kuongeza pressure ya kuwatia Waarabu kwa sababu walikuwa wanaanguka, wanategemea kupata hii pointi moja ili waende kwao wajue nini kinachokuwa. Lakini hii na nini, lakini approach ya kwenda kwao haitakuwa kama hii. Kwa hiyo wakae wasifikirie kwamba tuliocheza hapa nyumbani tutaenda kubweteka kule. Kule tunaenda kucheza ndimu kafu.
Asante. Kwa namna ambavyo Simba inacheza, unaiona furaha kwa na Simba ikiendelea?
Tumekubaliana na mashabiki wote wa Simba wanajua tuna kikosi asilimia 80, 75 ni kipya. Tunajenga timu, wachezaji lazima wakutane, waungane. Kama nilivyokuambia kuna Elia Mpanzu kakaa anasubiria. Na nimekuambia kaenda majaribio mechi 3, goli 3, assist 1. Sasa yale mambo anataka kuyaona hapa. Kama atakuwepo ataungana na mbele, utashangaa sasa hivi mtu akija anakoga 7, anakoga 6, na tutakapokwenda kimataifa huko wajue yupo. Na mashabiki mjue yupo. Elia Mpanzu Kibisa wala yupo.
Unawaambia nini wana Simba kwa kumalizia?
Nawaambia tu tushikamane, timu yetu ndio hii, timu iko changa, lakini tunapokwenda wazuri, tuna wachezaji wadogo wadogo wanakwenda kupambana, basi tuvumiliane kile wanachotupa kama hiki, basi tuwe na moyo wa fadhila, tushukuru kilichotokea. Lakini kama ulivyoona Waarabu wamefanya vurugu kubwa kabisa, sijui nini walichokuwa wanataka, wamemvamia mwamuzi, lakini wameniuzi mashabiki wa Simba baadhi waliokuwa upande wa kule. Wale Waarabu kama wameng'oa viti wanatupa, ilikuwa sio na wao wang'oe wawapige wale na viti. Huu uwanja wetu, alafu sisi tuko nyumbani. Ukiwa unang'oa viti unarusha, unafanya kitu gani cha kishenzi? Huu uwanja ni wa kwetu, ndio maana tunasema kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Hapa sie ni kwetu, wakija na nguo wanaondoka uchi. Sasa nyinyi hamtaki tucheze tena kwa Mkapa, tuhamie uwanja gani? Kwa hiyo tutunze rasilimali yetu ya serikali. Ndio maana unaonaga waziri mkuu anakuja mbio tukiwa tunafanya mambo ya hovyo kama haya. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba wawe na uvumilivu, sio kwamba wale wameanzisha kung'oa viti na wao wapate kuwarushia wanawapiga. Hapana, lile jambo ni la ovyo, bora kuwafata, kuwakamata kwa nguvu na kuwaambia hamtakiwi kung'oa vitu vyetu na kuondoka nao, lakini sio kuwapiga.
Lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa, wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela, wameanzisha ubaya. Simba wamemaliza na ubaya ubwela, na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu baada ya Kibu Denis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025, tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa? Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubwela mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini Watanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyie mkajibu Bayobwela, mkajikuta na nyie mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Simba wanakwenda kuweka goli la pili.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Chevon Malone leo ametoka, ameingia Shamo Karawa na namna ambayo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi inakata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndiyo maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Shefondo Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku. Leo Shefondo Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa.
Wanaondoka wakiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 2/25 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifli eda yote miwili. Ubaya ubwela.
Umeona Budo?
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo. Tumwache, tuendelee kumpa muda. Tuendelee kumpa muda, bado utaongea.
Hivi ametoka kwenye majeraha.
Tuko nafasi ya pili kwenye group.
Na viti vile vile tunang'oa na sisi tunarusha. Hili jambo ni
Ya. Ubaya ubwela bado unaendelea. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Kupata pointi 6 ndani ya Benjamin Mkapa si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni uwezo na ubora na watu kutokata tamaa ndio kusababisha tukafikia hapa. Yeah. Kwa siku hii ya leo, mechi hii ya leo tumeshinda. Hatukushinda kwa bahati mbaya. Tumeshinda kutokana na uwezo tuliokuwa nao. Yeah.